Tunaendelea na sehemu ya pili. Mwalimu Joseph, mwalimu wa Biblia, mwalimu wa maaskofu wa Injilisti na mashemas, mwalimu namba 1 Tanzania. Tuko tunaendelea na sehemu ya pili kuwajibu hawa Sabato ambao Mwita na mwenzake ambao wamesema na James ambao wamesema kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wakiheshimu Sabato na kuabudu siku ya Sabato. Hapa ndio tulikuwa tunasoma hapo kwenye Kutoka kuangalia, je, sheria za Sabato zinasemaje na mtu akizivunja hukumu yake ni nini? Maana tumeona wengi wakihalalisha kwamba Sabato Sabato, na watu wengi wakihalalisha kwamba Yesu alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa ni Msabato, Yesu alikuwa ni Mkatoliki, vitu ambavyo ni vya uongo. Yesu hakuwa na dini yoyote, wala Yesu hakuleta imani yoyote isipokuwa tu kumwamini yeye peke yake. Wala Yesu hana imani yoyote, hana dhehebu lolote hapa duniani, dhehebu lolote, bali yeye anawafanya watu wamwamini yeye na wafate yale maneno aliyoyaongea yeye kwenye Biblia ili wapate uzima milele. Dini kazi yake yeye ni kufundisha habari zilizo ndani ya Biblia na kuzitofasiri, kuweka maana zao wanazozijua wao. Yaani wamekuwa mshauri wa Mungu kwamba hiki ulichokiandika kimepunguliwa. Kwa hiyo ili kisipungue lazima tukitofasiri tuweke kwenye maana hii. Na ndio unaona sasa mgawanyiko wa makanisa mengi. Kila kanisa hili lina tofasiri vya kwake, kila kanisa hili lina tofasiri vya kwake. Wakati Biblia imeandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wala haina mamlaka mtu yote kuifafanua. Wewe uifikisha ujumbe kama ulivyo, maana wewe ukifafanua, kanisa hili likafafanua, kanisa lile likafafanua, huyo ni roho wa Mungu? Huyo sio roho wa Mungu, kwa sababu yule anayetakiwa kuokoka na kuyashika leo andikwa mle hataweza kuelewa chochote, hataweza kuelewa kinachoendelea. Haya, tuangalie Kutoka 16:28 ambao Wasabato wanasema Sabato. Kwa mimi nimetoa malalamiko kwamba Wasabato wanaiasi Torati kwa sababu hawaishi wala hawaitendi. Wao wakasema wanaiweza. Tuangalie sasa hapa. Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato. Kwa sababu hii huwapa siku sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Kwa hiyo hao waliopewa Sabato walikuwa wanapewa chakula cha siku mbili. Hizo siku nazo kaa siku mbili walikuwa wanapewa chakula. Wewe leo nayo nakupa chakula. Maana tumeona hata Yesu alivyokuja alifanya kazi siku zote na wanafunzi wake walifanya kazi siku zote. Hakuna hata siku moja waliheshimu Sabato. Ukisoma ile Marko 7, ile Luka 2, ukisoma hiyo nani hiyo Mathayo 12, zote wanafunzi wake walivunja, walikuwa wanakula, wanafanya kazi. Hakuna siku ambayo yeyote ambao wakiingia tu alikuwa akiingia kwenye sinagogi la Wayahudi. Hilo ambalo leo Wasabato wanadai ni Sabato yao. Halafu wao wanakataa vyeo vya Kiyahudi. Hamna Farisayo, hamna Nikode, hamna Farisayo, hamna mwalimu wa sheria, hamna Masadukayo. Wao wanajiita wachungaji na wainjilisti na maaskofu na marais. Walipokuwa akiingia mle tunaona walikuwa wakibishana sana kuhusu maandiko. Haya. Hawa walikuwa wanapewa chakula. Yule aliyewapa Sabato alikuwa anawapa chakula. Mstari wa 30. Basi hao watu wakapumzika kwa siku ya saba. Na nyumba ya Israeli wakaita jina lake mana, nacho kilikuwa mfano wa chembe za mtama nyeupe, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya maandazi membamba yaliyoandaliwa kwa asali. Yaani chakula kilikuwa ni kitamu kile ambacho walikuwa wanakula siku hiyo. Haya, hii Sabato sasa. Hii Sabato. Wasabato kwenye hii sheria ni nani anawapa chakula? Hakuna anayewapa chakula. Kwa hiyo hawa sio wa hili andiko. Wao walikuwa wanapewa chakula na walikuwa hawatoki sehemu walipokuwa wameambiwa wasitoke. Leo wa Sabato hawaendi dukani kununua vocha. Leo wa Sabato hawapandi bodaboda. Leo wa Sabato hawapandi daladala. Leo wa Sabato hawawashi moto asubuhi kupika chai. Leo wa Sabato jioni hawapiki chakula kupika chakula cha jioni. Sasa kama hivi vyote wanavifanya, Torati ya Musa imevunjika haijavunjika? Ina maana kwamba Torati ya Musa imevunjika. Kama hivi vitu hawavifanyi, kama wanapanda daladala siku ya Sabato, kama wananunua vocha, kama wanapiga simu, kama watawasha moto siku ya Sabato, Torati ya Musa imevunjika. Wenzao siku mbili hawaruhusiwi kupika chakula, hawaruhusiwi kufanya kitu chochote. Siku mbili wanapumzika. Wewe Msabato unapumzika siku ngapi? Na hizo kazi ambazo unazifanya siku ya Sabato, nani amekuruhusu uzifanye? Mbona kitabu chako kinakataa? Yaani hiki kitabu chako ulichokiingilia wewe ukasema ni cha kwako, Na ahadi zote ni za kwako, hatuoni. Wenzako wanapigana vita sasa hivi, wanapigana na Iran, wanapigana na Hezbollah, wanapigana na Syria, Yemen, wanapigana na wameambiwa mtapigana wale wenye ahadi, na ahadi yao walikuwa waingie kuzifanya kwenye ile nchi watakaopewa. Wewe umepewa nchi gani wewe Msabato? Pole sana. Halafu mnakaa mkidanganyana, mnasema kwamba mimi nadanganya. Hapa mimi nadanganya kipi? Ninachokidanganya mimi hapa ni kipi? Shusha kwenye komenti yako kama nadanganya hapa. Pole sana Mwita. Hauitimizi. Haya, tuangalie hii Kutoka. Kutoka 35:1. Inasema Musa akaukutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli, wana wa Israeli, wana wa Israeli. Sisi ni watu wa mataifa. Yesu alikuwa hajaja bado, tulikuwa hatuwezi kuingia hapa. Hatuwezi kuingia hapa. Wana wa Israeli, na kuwaambia maneno aliyonihusia Bwana ni haya kwamba muyafanye. Fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Ni sabato ya kustarehe kwa Bwana, sio kustarehe, kwani kwa Bwana sikuabudu. Kuna wale kazi yao ni kuabudisha, ni kazi yao kama wana wa Lawi, kwamba hawa watafanya kazi za kunitumikia mimi, kazi yao ni kunitumikia mimi, ile ni kazi pia. Na wamepewa siku za kuendelea za kufanyaje, za kufanya kazi katika kumtumikia Bwana. Wana wa Lawi wamepewa. Haya. Haya. Fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Sasa kustarehe ni kwenda kuabudu. Kustarehe ni kwenda kuabudu. Ingesema ni siku ya kumwabudu Bwana, sio siku ya kustarehe. Hata starehe hawajui. Eti wa Sabato. Maana kustarehe ni nini? Maana kustarehe mnajua nyewe wa Sabato. Swali langu ni hiyo, kustarehe mnajua? Tuangalie sehemu ya tatu.